Tumemwona Roho Mtakatifu akiwa kama msaidizi wetu, ametusaidia. Tumeona akiwa kama msaidizi na akiwa akitusaidia. Tukatazama katika Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 8. Neno la Bwana lisema, naye akisha kuja huyo Roho atawakisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Tukapita kwa habari ya dhambi, tukaona Roho Mtakatifu alivyosema nasi kwa habari ya dhambi kwa ajili ya toba ya kweli na kumgeukia Mungu pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, pale ambapo tumetenda dhambi. Tukaona kwa habari ya haki, tukatazama Roho Mtakatifu aliposema nasi kwa habari ya haki, tukaona akiwa anawaongoza watu katika ile haki ya kuketi katika Kristo Yesu, kuyafanya yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapita tena kwenye hukumu, tukamuona Roho Mtakatifu akiwa anawashuhudia kwa habari ya hukumu ya ulimwengu huu. Tukaona akiwashuhudia kwa habari ya hukumu ya jamii juu ya wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona pia kazi ya Roho Mtakatifu ni kuendelea kuangalia kile ambacho kinatuzonga ili tufikie ile toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona akiwa ametembea na Yesu, tukaona kazi ambazo alifanya pamoja na Petro, pamoja na Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tumepata tena neema ya kwenda kumtazama Roho Mtakatifu akiwa kama mwalimu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe tukasome katika Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ule mstari wa 26 nitasoma. Neno la Bwana linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu Kristo kabla ya kuondoka ulimwenguni aliwaambia wanafunzi wake kwamba yule msaidizi ambaye nitawaacha naye, yule msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, atakapokuja atawafundisha kweli yote. Bwana Yesu asifiwe. Na atayakumbusha yale yote ambayo nilikuwa nikisema na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Roho Mtakatifu akiwa kama mwalimu wetu binafsi, hutufundisha njia ya umilele kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu Kristo akasema huyo msaidizi atakayekuja atawafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawafundisha na atawakumbusha yale yote niliyokuwa nasema nanyi, namna ya kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Roho Mtakatifu akiwa kama mwalimu. Yeye Roho Mtakatifu hutusaidia kuelewa neno la Mungu kupitia uvuvio wa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja linasema ya kwamba maandiko huua bali Roho huuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu kama mwalimu wetu, yeye hutusaidia sisi kuweza kuelewa maneno ya Mungu kwa uvuvio wa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona mwalimu huyu wa kimbingu akiwa anafunua siri zilizopo katika mioyo yetu ambazo Mungu anazifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya kuwaponya, kwa ajili ya kuwatengeneza ili waweze kukaa katika ule mstari ambao umekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona mwalimu huyu akiwa anaendelea kutufundisha. Tuliona alitufundisha kwa habari ya dhambi, tukaeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona akiwa akifichua siri ambazo ziko ndani ya mioyo yetu bila sisi kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona akitembelea pia kwa habari ya haki. Hiyo ndiyo kazi ya mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo kila mmoja mmoja akikaa katika ile haki ya Mungu, huyu mwalimu umsogelea na kuanza kumfundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona huyu mwalimu akiwa anafunua siri za Mungu, siri zilizokaa katika moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanataka kutoka katika eneo moja ama kutengeneza eneo moja kupitia eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Roho Mtakatifu ufunua zile siri ambazo ziko katika moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wake waendeje? Nini kifundishwe? Nini kifanyike katika wakati gani? Katika lengo la kuwasaidia ili waweze kuelewa namna ya utendaji wa kimbingu ama namna ya utendaji wa Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kwenye Zaburi sura 32 na ule mstari wa 8, Zaburi sura 32 na ule mstari wa 8, anasema ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Roho wa Mungu akiwa anasema kwamba atatufundisha na kutuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Roho wa Mungu kazi yake yeye ni kutufundisha sisi ile kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutufundisha ile kweli ya Mungu. Tukisoma katika Yohana 16:13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kiongozi wetu, kama mwalimu wetu, ni lazima atufundishe namna gani ya kukaa katika wokovu wetu, namna gani ya kuenenda katika wokovu wetu, namna gani kuweza kukaa katika ile sura ya kiungu na mwenendo wa kiungu kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atatufundisha, atatuonyesha njia tutakayoiendea huku akitushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona mwalimu kazi yake ni kumwongoza mwanafunzi ili afikie ule utimilifu katika yale ambayo yanapaswa kujifunza. Sasa tunamuona mwalimu huyu wa kimbingu akiwa anasimama na sisi kwa ajili ya kutufundisha namna gani ya kuketi katika ule msingi wa kiungu, katika ule utaratibu kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pia anatuonyesha ni njia gani ambayo tunaiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku jicho lake likiendelea kututazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho huyu wa kweli ufunua ukweli wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile alivyofunulia manabii wakaiandika Biblia, ndivyo hivyo ufunua ukweli tunapoendelea kuisoma Biblia ama tunapoendelea kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho huyu ambaye ndiye mwalimu wetu Hutusaidia sisi kuelewa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumekwisha kuona ya kwamba yeye anatusaidia kulielewa neno kwa uvuvio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ule uvuvio ambao aliwavuvia manabii wakaweza kuiandika Biblia, ndio huo huo uvuvio ambao tukisoma Biblia Roho Mtakatifu anatuvuvia ili tuweze kuelewa hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwalimu huyu kazi yake ni kutusaidia sisi ili tuweze kuelewa neno la Mungu linataka nini na tulitendee vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamuona Daudi akiwa anasema kwa habari ya neno hili, anasema katika Zaburi 119 na ule mstari wa 107, Zaburi 119 mstari wa 107, neno la Bwana linasema, nimeteswa mno, ee Bwana, uniuishe sawasawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi Daudi aliona ya kwamba ana pa kukimbilia zaidi ya kutaka msaada wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, nimeteswa mno, ee Bwana, uniuishe sawasawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kazi ya Roho Mtakatifu kama mwalimu katika kutufundisha sisi kuyaelewa yale maandiko, na ule uvuvio ambao umewekwa katika neno la Mungu ndio unaoweza kutusaidia sisi kutoka ama kutuuisha nafsi zetu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamuona tena mtumishi Daudi katika Zaburi hii 119 na ule mstari wa 54 akiwa anasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mtumishi Daudi akiwa anasema tena, uniuishe sawasawa na ahadi yako. 119 mstari wa 54. Bwana Yesu asifiwe. Naona nimekopi vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nitautafuta huu mstari nitaweka tena. Hapa inasema, amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini tunataka tujifunze? Daudi alielewa habari ya uwezo ambao upo katika neno la Mungu, akamwambia ya kwamba uniuishe sawasawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa anajua ule uweza uliokuwepo katika neno la Mungu ambao umebeba uvuvio wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kiongozi wetu alituwezesha kuyaelewa haya maandiko kwa kusudi ya kutufikisha katika ule msingi ambao tumekusudiwa kutembea nao kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu huyu wa kimbingu ufunua ama uachilia neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya hali fulani ama kwa ajili ya kitu fulani, kwa lengo la kuachilia jibu ama kuachilia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu huyu wa kimbingu anatusaidia sisi kupokea neno la maarifa ambalo linatumwa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye akikaa ndani yako, huyu mwalimu huachilia neno lile kwa wakati, akiwa ana lengo la kuachilia uponyaji katika ile jamii ama kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona mwalimu wetu wa kimbingu akiwa amesimama na kutusaidia sisi katika yale yote ambayo tunatakiwa tuyatendee kazi, yale ambayo yanatakiwa tuyafanye kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu huyu wa kimbingu anatusaidia sisi kuweza Kutembea, kuishi, kutenda sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwalimu huyu ndiye anayeachilia ile kalama ya neno la maarifa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ana ule uvuvio, Bwana Yesu asifiwe sana, wa kimbingu. Mwalimu huyu ni wa kimbingu. Hata tunaposoma neno tutaelewa ni wapi tumekosea, ama ili neno linalenga nini kwa wakati huu, ili tutoke katika lile eneo, hivyo utusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tumekuwa tukisoma neno, lakini tunasoma kama nyimbo ama tunasoma kama gazeti, lakini mwalimu huyu akikaa ndani yako ama akikusogelea ndani yako, hutosoma neno katika ule utaratibu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atakuwezesha kulifahamu neno na nini ikupasao kutendea kazi katika hilo neno kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona mwalimu huyu katika nafasi yake hii akiwa amesimama kama mwalimu kwa ajili ya kutufunulia, kwa ajili ya kutufundisha yale yatupasayo kuyatenda kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaishia hapa kwenye swala la ualimu. Tunamwangalia tena Roho Mtakatifu akiwa kama kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa kama kiongozi wetu, huyu Roho Mtakatifu hutusaidia katika kuyafanyia kazi yale yote ambayo tunafundishwa ama tunaelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuweze kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tukasoma hiyo Yohana 16:13, akasema, lakini huyo atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, maana hata nena kwa shauri langu mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu uwaongoza waamini kufanana na mfano wa Kristo katika utaratibu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongoza waumini kufanana na Kristo katika utaratibu wa haki. Tukisoma Wakorinto wa pili sura ya 3, Wakorinto wa pili sura ya 3 na ule mstari wa 18, neno la Bwana linasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa Roho Mtakatifu kama kiongozi wetu anatuongoza sisi kufanana na mfano wa utaratibu wake Kristo Yesu katika haki. Kwa hiyo neno la Mungu linasema tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza ili tuweze kufanana na ule mfano wa Kristo ambao utaratibu wake umedumu katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tufikie ule utukufu ambao tumekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kiongozi huyu utusaidia pia kuifahamu ile kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuifahamu ile kweli ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 8:32, kuifahamu ile kweli ya Mungu. Tukirudi kwenye Yohana 8:32 anasema ya kwamba tunamwona Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake akisema ya kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli ni neno la Kristo Yesu, ambapo Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufanya sisi kuifahamu hiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hilo neno la Mungu ambalo limejawa uvuvio wake litusaidie sisi kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana, katika yale ambayo yametufunga kwa kutokufahamu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu hutuongoza kuifahamu ile kweli. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ile kweli inapojaa ndani yetu kwa wingi, ndipo yeye hujifunua ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linapojaa kwa wingi ndani yako, ambayo ndiyo kweli, ndipo Roho Mtakatifu hujifunua ndani ya mtu na kusimama naye kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine ni kiongozi, lakini yupo kwa ajili ya kumtukuza Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kwa ajili ya kumtukuza Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 16:14. Yohana 16 mstari wa 14 nasema ya kwamba yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atayatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu kama kiongozi, anapokuongoza, nia yake ama kile ambacho kinakusudiwa ndani yako ni kutukuza ule uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ni kazi ya Kristo Yesu ambayo imetendeka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye yupo kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye atanitukuza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatenda kazi na waamini ili kuzaa maisha matakatifu ya Kristo katika maisha ya muumini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu kwa muumini ni kuzaa maisha matakatifu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya muumini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wamekwisha kuipokea ile kweli, ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, tukisoma katika hichi kitabu cha Warumi 8:14, Warumi 8 sura ya 14, Warumi 8:14 mstari wa 14, Warumi 8:14 anasema ya kwamba kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wote wanaopokea ile kweli, yani neno, na wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu huwasaidia wale wana wa Mungu waweze kuendelea kwenye ule ukamilifu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watembee katika ule ukamilifu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi katika Waefeso 5:18. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Waefeso 5:18 mpaka 19. Mstari wa 19 unasema, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, Huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona kiongozi wetu huyu anatuongoza sisi tuweze kuendelea katika ule ukamilifu wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisemezana kwa zaburi na tenzi za rohoni, huku tukiimba na kumshangilia Bwana katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye kama kiongozi anatusaidia sisi kuendelea katika huo ukamilifu wa utimilifu wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kujaza akili zetu neno la Mungu. Ndio maana tunasema neno huua, lakini Roho huisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule uvuvio wa lile neno lake anatusaidia sisi kutuvuvia tunaposoma lile neno na kutufanya sisi kuelewa sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuelewa maandiko na kutuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 119 mstari wa 25. Zaburi 119 mstari wa 25. Neno la Bwana linasema, nafsi yangu imeambatana na mavumbi, uniuishe sawasawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona kiongozi huyu ambaye utuvuvia roho wake kwa ajili ya kuelewa maandiko, lakini pia utuuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawasawa na ile kanuni ya kweli ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuongoza kwa usadikisho wa Roho wake ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuongoza kwa kupitia neno ambayo ndiyo kweli yake.